Of course leo tunaita Tanzania, lakini wengi wetu hatufahamu jina hilo liliweza kutokea vipi, nani ambaye aliweza kuhusika ili kutengeneza bana hilo jina ambalo tunalifahamu leo Tanzania, jina ambalo tumekuwa tukijisifia nalo huko ndani, lakini pia nje ya mipaka ya Bongo. Sasa historia inaenda ilishaandikwa way back na watu wanatakiwa wafahamu jina la Tanzania ili siku ambayo hata ukiulizwa bana Tanzania lilitokana na nini, aongea hajui. So vitabu vingi vimekuwa vikiandika bana kupitia bana historia mbalimbali. Sasa taarifa ambayo ipo moja sasa hivi ni kuhusiana na mbunifu wa jina la Tanzania Mohamed Da, of course ameweza kupass away. Taarifa inasema katibu mkuu wa Ahmadiyya Muslim Jamaat Taarifa Selif Hassani na Kuchima imesema kuwa Mohamed Ikabi Da ambaye alikuwa ni mbunifu wa jina la Tanzania bana ameweza kufariki dunia Machi 2 mwaka 2025 huko Birmingham, Uingereza baada ya kuugua takribani miaka 10. Of course taarifa yake imeeleza kuwa Ikabi Da alizaliwa Tanga Agosti 8 mwaka 1944 na kupata elimu yake ya msingi ya primary education katika sekondari katika shule ya msingi ambayo katika msingi na sekondari HH Khan, na baada ya hapo 1964 alijiunga na shule ya sekondari Mzumbe pale Mbeya. Kwambia akiwa Mzumbe aliona tangazo la serikali katika gazeti la Standard, aliona watu walishiriki katika kubuni jina la jipya kwa ajili ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar, ambapo hapo aliibuka mshindi Novemba 19 mwaka 1964 na kupewa shilingi bana 200 na ni chani aliyotolewa na waziri wa habari wakati huo Sheikh Idris Abdul. Bwana, shilingi 200 ndio pekee ambayo aliweza kupewa wakati huo. Sasa unaweza kupiga hesabu 200 kasi wakati huo ilikuwa na thamani gani?